Na Shirika la Nyumba la Taifa limesema halitasita kuendelea na zoezi lake la kuwanyang'anya mashine za kufyatulia matofali ya kuunganisha vijana wote kutoka halmashauri ambazo zimeonekana kutokuwa na mpango wa kuzifanyia kazi mashine hizo ambazo zilikabidhiwa kwa vijana hao kwa lengo la kuwapatia ajira na kuboresha ujenzi wa makazi katika maeneo yao. Jamila Omar anaarifu zaidi.
Operesheni hiyo ambayo imeanza katika baadhi ya mikoa na baadaye nchi nzima, sasa ikiwa mkoani Arusha, chini ya meneja wa programu za ofisi ya mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba nchini Muungano Seguya, imelenga kubaini vikundi vya vijana ambavyo vimepiga hatua katika matumizi ya mashine hizo na vile ambavyo vimeonekana kutozitumia mashine hizo.
Mwaka wa pili ndio mna mashine hizi, hamjafanya chochote hata kujenga hata nyumba moja, kwa sababu wenzenu katika sehemu mbalimbali Tanzania, mikoa mingi wamesha tangu tuwape hizi mashine wameshajenga nyumba, wameshajenga madarasa, wameshajenga maabara, wameshajenga kila kitu. Na kwa sababu mmezifungia ndani mpaka sasa hivi, tunazichukua hizi mashine. Mkizihitaji tena mtaandika maombi rasmi Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Arusha.
Katika zoezi hilo la ukaguzi wa mradi huo, Channel 10 inashuhudia baadhi ya vikundi vya vijana katika wilaya za Arumeru, Arusha, Monduli na Longido mkoani Arusha ambavyo vimepiga hatua nzuri katika matumizi ya mashine hizo, huku baadhi wakielezea ukosefu wa mitaji, maji, maeneo ya kufanyia kazi na masoko kuwa miongoni mwa changamoto kubwa zinazowakwamisha.
Kwa hiyo tulianza kufyatua tofali ya mwanakikundi. Baada ya hapo mwanakikundi akajenga nyumba yake. Baada ya kujenga nyumba yake watu wakavutika. Kwa hiyo mmoja katika waliovutika pia ni huyu hapa. Baada ya kuona uendeleaji wa ile nyumba. Kwa hiyo naye akaja akahitaji, tukampa, tukamletea fundi.
Tungepata eneo ambalo udongo wa mfinyanzi unapatikana pale, ambao unakuwa sio wa kununua, na yakapatikana hapo maji, ina maana gharama kidogo zingekuwa zimepungua zaidi.
Mkuu wa wilaya Longido Daniel Chongolo hapa anaelezea hatua ambazo amechukua ili kukabiliana na baadhi ya changamoto kwa vijana katika wilaya yake.
Tayari wameshapata eneo, na kwa hiyo pale ndipo tutapotengeneza mazingira sasa ya kuanza kuwajengea msukumo, kwanza kuongeza idadi ya vijana na kuwatrain kwa matumizi ya hizo mashine, kuwafundisha matumizi ya hizo mashine kwenye ufyatuaji wa tofali.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.